Ujenzi wa barabara ya Nyakato Buswelu hadi Muhonze. Barabara ya Nyakato Buswelu Muhonze ina urefu wa kilomita 17.7. Barabara hii imekuwa ikijengwa kwa kiwango cha lami vipande vidogo vidogo kwa kutumia fedha za matengenezo tokea mwaka 2016-17 mwaka wa fedha hadi mwisho wa mwaka jana wa fedha, takribani kilomita 10.38 zilikuwa zimekamilika kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo kilomita 10.38 ndo zinaishia hapa, ambapo sasa kwa mwaka huu wa fedha zinaanza kilomita 2.5 kuanzia hapa kuelekea huko mbele. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Mumangi Construction Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 2,592,062,891. Muda wa utekelezaji ni miezi 8 na unategemewa kukamilika tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024. Msimamizi wa mradi huu ni TANROADS mkoa wa Mwanza. Mradi huu unajumuisha kazi zifuatazo: utayarishaji wa tabaka la chini, alafu kuna matabaka ya gravel ya aina tatu, kitaalamu yanaitwa G7, G15 na G45 kutokana na ubora wa changarawe. Inaanza changarawe yenye ubora, inaenda ubora zaidi na ubora wa juu. Baada ya hapo litafuata tabaka la kokoto, na baada ya hapo inawekwa lami, tunasema surface dressing. Alafu hatua ya utekelezaji kwa ujumla wake mpaka sasa utekelezaji ni 75%. Sisi kama TANROADS tunaendelea kumsimamia mkandarasi kuhakikisha anamaliza kazi kwa muda uliopangwa na kwa ubora unaotakiwa, kwa sababu mradi huu unategemewa kukamilika tarehe 11 mwezi wa 8 2024.
Hawana changamoto zozote.
Mpaka sasa hatuna changamoto zozote. Serikali imeendelea kuleta fedha na mkandarasi ameendelea kulipwa kwa wakati. Hakuna delay wala hakuna interest kwa mradi huu. Na niseme tu kwamba tunatumia zile fedha za matengenezo, lakini kazi tunayofanya ni upgrade, ujenzi kwa kiwango cha lami.
Huu ni mradi wetu wa kwanza kama ambavyo tumezungumza. Naomba bila kupoteza muda nimpe nafasi hii mwenyekiti wetu wa chama ili aweze kukukaribisha ili uweze kuwasalimia ndugu zetu hawa kutoka kata ya Shibula ambao wamekuja kukupokea.
Wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mwanza. Oi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii unayoifanya ni kazi ya kikatiba, kwamba Chama cha Mapinduzi kinapochukua serikali ambayo imechaguliwa na wananchi kutokana na ubora wa ilani ya chama chetu, jukumu la chama huwa ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikukaribishe wewe pamoja na wajumbe wako wa kamati ya siasa kwa kazi kubwa mlioifanya ya kikatiba na ya kikanuni. Mradi huu umeuona, vyovyote wewe pamoja na kamati yako ya siasa mnaweza mkatoa maelekezo, mnaweza mkatoa ushauri na kadhalika na kadhalika, ili sisi tunaoweza kubaki tuendelee kukisimamia.
Ilemela oye! Shibula safi! Ilemela safi! Mheshimiwa Hassan Masala, DC wetu wa Ilemela, unaye kaimu mkuu wa mkoa ambaye ilitakiwa tungekuwa naye hapa, lakini ndugu Hassan Milanga, katibu wetu wa chama wilaya ya Ilemela, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa ambao ninao hapa, wajumbe wa kamati ya sekretarieti, tambua mkurugenzi wetu wa halmashauri, katibu tawala, wakuu wa idara, kiongozi kutoka TANROADS, lakini kipekee nitambue viongozi wa kata hii ya Shibula ambao mkiongozwa na mwenyekiti wenu nadhani na Mheshimiwa DC akiwe Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii, lakini ndugu wana CCM, ndugu wananchi, ndugu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa DC, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, Mimi na kamati ya siasa tuko kwenye ziara ya utekelezaji wa ilani kwa mujibu wa katiba yetu ya chama. 2020 wakati tunaomba kuchaguliwa na wananchi, tuliahidi kwamba tutawaletea maendeleo, na maendeleo ni kama barabara hii ambayo tumekuja kuikagua. Kwa hiyo mimi na kamati yangu ya siasa tuko hapa leo kwenye wilaya yako ya Ilemela, tumekuja kuangalia miradi ambayo mmetupangia tuikague na tuone kama mmefanya vizuri au la. Lakini tunatambua rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia njema na Watanzania, ndio maana katenga fedha hizi ambazo tumeona ni bilioni 2.5 kwa ajili ya barabara hii itakayotoka Nyakato, Buswelu mpaka Mhonze. Naomba nikwambie kwanza, naomba nikupongeze na nikushukuru sana kwa mapokezi yenu mlivyotupokea tangia tulivyofika, tangia ile asubuhi. Asante sana. Na umeme mwenyekiti wetu wa chama Bwana Bujiku, tunashukuru kama alivyoagiza mtupokee, kweli mmetupokea, tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa DC, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, sisi au mimi na kamati yangu ya siasa tumeangalia barabara hii, tumeambiwa imekamilika kwa 75% na tayari kipande cha kilomita 10.8 kimejengwa ambacho ndo tumekuja nacho tunakikagua. Naomba tu niseme kwa kweli tumeridhishwa na kazi hii, tunaomba tuwapongeze mpaka hapo ilipofikia, mmefanya kazi kubwa. Tumpongeze mkandarasi, lakini tuwapongeze TANROADS kwa usimamizi mlioufanya mpaka hii barabara kufikia kiwango hiki. Ombi langu na maelekezo yangu sasa, kipande kilichobaki muongeze nguvu, na kama hakuna pesa basi nikuagize wewe Mheshimiwa DC kwa niaba ya mkuu wa mkoa ifanye linalowezekana ili kusudi barabara hii ikamilike kwa wakati, kwani kwenye ripoti tumesikia barabara hii na urefu wa kilomita 17.7 lakini imejengwa kwa asilimia kwa kilomita 10.8 na bado tumeambiwa kuna kipande cha kilomita 2 kipande ambacho kimebaki. Tuombe sasa mjitahidi kila linalowezekana kikamilike kwa wakati. Basi baada ya kusema hayo,